Hakuna tactics ya kuibeba. Hakuna tactics ya kuibeba. Bwana yule jela. Jela ni kitu kingine. Na hapo kuna watu, kuna maparalegals, kuna doctors, child traffickers. Mtu alishikwa na child trafficking, unamuuliza, "Bwana, sasa wewe ulikuwa nauza binadamu?" "Eh, bwana, mimi nilikuwa nafanya kazi na watu wa US, nauza watoto." Mtu anakuambia mpaka history, unasikia mtoto alipotea mahali. Kuna anasema, "Oh, kumbe huyu jamani alikuwa anafanya hivi," anakuambia mpaka real history. Mimi ndio unajua hapa, unajua town eh, si kuna mtoto alipotea hivi eh. Ni mimi. Na niliuza nikafanya hivi. Kuna watu kila aina.
Mtu anauza mtoi.
Mtoi, child trafficking.
Shit.
Child trafficking na amekula nayo for so long. Kuna kila aina ya kesi huko. Huko ndio nilikula nikuja nikarealize mpaka ati mkipigana wawili na kuna vile mnaweza kimbia mjistaki nyinyi wawili na mshikwe wote. Naona I'm free, I'm free. Ati huyu mmeripoti at the same time mnashikwa, mnapelekwa ndani.
Mmepigana na mnaenda mnajishtaki.
mnapigana, Huyu amestaki mwenzake na huyu pia amestaki mwenzake at the same time.
Na yeye bado amekuja kushtaki.
Unajua kesi inakuanga mtu mwenye ametangulia, huyu ndio mwenye kesi. Huyu ndio amekosewa. Lakini mkienda pamoja pa, yaani mmepigana mpaka mmejibeba, mmejipelekana bwana. Eh, tuende turipoti. Hiyo ni ujinga bwana, mtashikwa. Mwende mkule. Badala mwende.
So umepigana hapa kwa street.
Eh, kwa street alafu mnabebana mnaenda kwa polisi.
Alafu mnabebana mnaenda
Ah, hiyo umeenda prison, my friend. Humphrey.
Na itakuwa Humphrey.
Eh. Hapo ndo niliona paralegal mwenye anapiga kesi, ye mwenyewe ameshikwa na anapigia mwenye ako nje kesi mpaka mwenye ako nje awachwe. Sasa yeye ana present kesi on written form. So siku ya defend anatolewa. Ye ni mfungwa na anaenda kupigia mtu kesi nje. Cause yule umejua the firms zenye iko nje ziko expensive. So wanatumia paralegal wenye hapa ndani. And they are very rich. Mtu amefungwa. Na hiyo yake pia anapiga polepole. Mtu alifungwa hata for life. Akikwambia ameshapiga kesi mpaka ametoa kwa life, anarudisha polepole mpaka sasa amebaki tena 15 years. Eh, wewe unaona vile hiyo 15 years ni mingi, anakwambia, "Bwana, mimi nilitoa hiyo kitu kwa life. Nikapewa 30 years, nikatoa 30 years, nikarudisha 15." Na baada anapelekanga tu, anarudisha. Anarudisha. Anapiga hivyo na is happy akipewa 2 days. The moment alipewa 2 days anakuambia testimony vile at least roho yake ilirudi, anarudi nyumbani. Na wewe saa zingine unalia months, umefungwa 6 months, anakuambia, "Bwana, we hata msamaha automatically ukiwa na months yenye iko chini, msamaha ikitoka nyinyi ndio wenye wataenda nyumbani automatically." Nakwambia wewe utatoka. Wewe utatoka very soon.
Wow.
So we learned, so what helped me vile niliingia hapo ndani, nijua huko jela either ni two way traffic, either uharibike kabisa ama uretain ukuwe mtu mzuri.